Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, nakumbukeni tulipochukua miadi kwenu, msiuane wenyewe kwa wenyewe, msimwage damu zenu, bimaana ya mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Allah anatukumbusha au anatuelimisha, na hili pia lilikuwa ni agizo lenye uzito wa kiapo kwenye kitabu chao cha Taurati, na walilifanyia khiana wakaliendea kinyume. Kumbukeni pia wana wa Israeli, idha akhadhna mithaqakum, tulipochukua miadi, ahadi, au tulipokupeni agizo lenye uzito wa kiapo, la tasfikuna dimaakum, tulikuambieni msimwagane damu zenu, bimaana Yahudi asimuue Yahudi, kwa maana ya moja kwa moja ya kidini, Muislamu asimuue Muislamu mwenzake. Ni watu wenye dini moja, hawakupaswa wawe na uadui. Na sisi pia Waislamu tumeambiwa hivyo kwenye sura ya 16 aya 90, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anakuamrisheni uadilifu kwenye majukumu na dhamana ya usimamizi wa umma. Kuweni waadilifu ni amri. Wal ihsani, na Allah amekuamrisheni mutende wema au mutendeane wema. Tumelizungumza neno ihsani, ni neno linalojumuisha aina zote za wema wa kufanyiana wanadamu. Ni amri Allah kaamrisha, kawaamrisha Waislamu. Wa itai dhil qurba, na Allah ameamrisha watu waimarishe vizuri mahusiano yao ya kifamilia. Kila mtu awe ni muhimu na atoe mchango wake kwenye familia yake mwenyewe. Kwa hiyo familia zilizokuwa nzuri, zilizoshika maadili, zitatengeneza vijiji vizuri, zitatengeneza nchi nzuri. Ni amri ya Allah Waislamu wawe hivyo. Yaamuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba. Allah anaamrisha uadilifu, anaamrisha wema uliokamilika kwa mapana na marefu yake, na anaamrisha watu wawe na ustaarabu wa kuimarisha vizuri mahusiano yao ya kifamilia. Hayo ni amri. Na aya hiyo hiyo ikatoa makatazo matatu. Wayanha, na Allah anakataza anil fahshai, anakataza msifanye mambo ya fawahish, machafu ya tabia kama zinaa na ndugu zake. Yanha anil fahshai, anakataza Allah machafu. Wal munkari, na anakataza uovu. Munkarati ni mambo yote ambayo hayakubaliwi katika sheria. Walbaghi, na la tatu analokataza, anakataza Allah magomvi, watu kugombana gombana, hasa wanapokuwa ni ndugu kwenye imani, watu wa dini moja wanagombaniana nini? Matatu kaamrisha al-ihsanu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, kaamrisha uadilifu, ihsani na mahusiano mazuri ya watu kwenye familia zao. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, amekataza Allah machafu, maovu na magomvi. Yaidhukum, Allah anakupeni mawaidha, anakuwaidhini kwa haya, la'allakum tadhakkarun, mupate kutumia akili zenu, mtajua umuhimu wa yaliyoamrishwa na umuhimu wa kuacha yaliyokatazwa au madhara ya yaliyokatazwa. Kwa hiyo na hawa wana wa Israeli kwenye kitabu chao cha Taurati walikuwa wanapewa maagizo kama haya, wanaamrishwa, wanakatazwa, wanaonywa, wanaraghibishwa kwenye mambo mengine yenye kheri.
Wa idha akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, kumbukeni tulipochukua ahadi yenye uzito wa kiapo kwenu kwa agizo la kwamba musiuane wenyewe kwa wenyewe mkamwagana damu. Wadhkuru aidan, na kumbukeni vile vile, ya bani Israil, enyi watoto wa Israil, hina akhadhna alaikumul ahda, kumbukeni pale tulipochukua ahadi kwenu, almuakkadi, ahadi yenye uzito wa kiapo, bi alla taqtulu ba'dukum ba'da, ahadi ya kwamba nyinyi mlikubali tulipokupeni agizo la kwamba msiuane wenyewe kwa wenyewe, mkakubali mkasema ni jambo la kheri, hatutofanya hivyo. La taqtulu ba'dukum ba'da, msiuane wenyewe kwa wenyewe. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msifanyane wakimbizi mkatoana wenyewe kwa wenyewe kwenye majumba yenu au miji yenu. Muislamu akatengeneza mazingira kwa mwenzake Muislamu akashindwa kukaa nyumbani kwake au akashindwa kuishi mjini kwake alipopazoea, akawekeza na papenda, ikabidi ahame aondoke kama mkimbizi. Kwenye dini haya yamekatazwa, lakini watu wenye dini wanafanyiana. La taktuluna anfusakum au la tasfiku dimaakum, la tasfikuna dimaakum, msimwagane damu zenu, bimaana msiuane. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msifanyane wakimbizi wenyewe kwa wenyewe, mkatengeneza mazingira ya kutoana katika miji yenu na majumba yenu. Bimaana wala ya'tadi ba'dukum ala ba'din, baadhi yenu wasiwafanyie uadui wenzao. Nyote ni ndugu katika imani, ni Waislamu. La ya'tadi ba'dukum ala ba'din, baadhi yenu wasiwafanyie uadui wenzao baadhi nyingine, kwa tofauti yoyote ile iwayo. Yule si mwenzetu, si mwenzenu vipi? Wakati nyote mnakutana misikitini, nyote mmesema la ilaha illa Allah. La ya'tadi ba'dukum ala ba'din, msifanyiane uadui wenyewe kwa wenyewe. Hili kwenye dini ni kosa, limekatazwa. Bil ikhraji min ad-diyari, uadui utakaopelekea watu wengine wakashindwa kuishi makwao, wakatoka kwenye nyumba zao kwa sababu ya uadui wa wengine. Walijlai anil autani, au mkatengeneza mazingira ya wenzenu kushindwa kukaa nchini kwao, wakatoka kwenye watani wao wakaenda wakaishi nje kwenye miji ambayo hawana ndugu, hawaja kuzoea, hawajamiliki mali, lakini wanaenda kukaa huko kwa sababu kwao hakukaliki. Uadui umekuwa mkubwa, maisha yao yako hatarini, heshima zao ziko mashakani. Sasa dini haiamrishi hayo, dini inakataza hayo. Allah anasema kumbukeni tulipochukua miadi ya maagizo kama haya kwenye kitabu chenu na mkakubali kuyatekeleza. Thumma aqrartum, halafu nyinyi mlikiri, mliyakubali haya, mkasema ni mazuri, ni mambo ya kheri. Wa antum tashhadun, na nyinyi mnashuhudia kwamba haya mmeagizwa na mkakubali kwamba ni mambo ya kheri mazuri, tutatekeleza. Yani thumma, halafu baada ya kukupeni maagizo haya, i'taraftum bilmithaqi, mulikubali maagano yetu haya, wa biwujubi almuhafadhati alayhi, na mlikubali kuwajibika kuyatekeleza maagizo haya. Mlisema haya ni mambo ya maagizo ya Mola wetu, ni wajibu kwetu kuyatia katika utendaji. Wa antum tashhaduna biluzumihi, na nyinyi mnashuhudia ulazima wake. Ni mambo kwenye jamii muhimu sana, nyinyi mnashuhudia hilo kwamba mwanzo lilipokuja agizo mlitamka kulikubali, mkasema ni la maana, lina manufaa kwenu, ni wajibu nyinyi mlazimike kulitekeleza. Thumma antum, kesha nyinyi, haulai, enyi Nyinyi wana wa Israeli, watu wenye dini, mmeletewa kitabu, mmeletewa mtume. Nyie taktuluna anfusakum, leo mmekuja kubadilika, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Kama lile agizo halipo, limeshafutwa sasa. Thumma antum haulai, kesha enyi nyie taktuluna anfusakum, ndo nyie mlopewa maagizo haya, leo mnauana wenyewe kwa wenyewe. Yani maana yake thumma naqadtum aidan almithaqa, thumma naqadtum aidan almithaqa, halafu na miadi hii yenye uzito wa kiapo nayo mmeitengua vile vile, mmekwenda kinyume. Agizo lipo, mumeacha kulitekeleza. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, baada iqrarikum bihi, baada ya kulikubali agizo, sasa mmelipinga agizo. Faqataltum ikhwanakum fi dini, munafanya mauaji ya kuwaua ndugu zenu wa dini moja na nyinyi, ndugu zenu katika dini mnawaua. Yaani siku za Ijumaa wanakutana misikitini, lakini halafu wakishatoka misikitini wanakaa kwenye tofauti zao wanazozijua wenyewe, wanaonana maadui, wanafanyiana hujuma, wanauana, wanatoana katika miji. Agizo lipo, lakini linafumbiwa macho, hawalitekelezi. Faqataltum ikhwanakum fi dini, nyinyi wana wa Israeli mnafanya mauaji kwa ndugu zenu katika dini. Wartakabtum ma nuhitum anhu min alqatli, mnafanya makosa muliokatazwa ya mauaji. Agizo mmelivunja na mnafanya jambo mlilokatazwa la mauaji, tena mnaua ndugu zenu katika imani. Na kumuua mtu katika imani ni jambo moja kubwa miongoni mwa makosa makubwa. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, wanaosalimika kuuawa wanalazimika watoke. Kwa hiyo munawatoa nyinyi ndugu zenu wengi kwenye nyumba zao, wanakimbia. Yani wengine wanauawa hapo mjini, wengine wanalazimika wakimbie kwa sababu wanajua na sisi tunatafutwa. Wanatoka, wanaacha hapo wanavyoviwacha, vinakuwa ngawira za watu wengine. Wanakimbia, wanakwenda wasikokujua, ugenini, hawana mwenyeji, wanatafuta salama ya maisha yao. Ndugu zao ndo wamewafukuza au wamewaua kule walikokuwa wanakaa. Yani kama taradtumuhum min diyarihim min ghairi ittifati ila alahdi alwathiqi, kama ambavyo nyinyi Mayahudi mumewaua baadhi yao huku mjini, lakini wengine mumelazimisha watoke kwenye mji bila ya kuiangalia ile ahadi mliochukua yenye uzito wa kiapo, bila ya kuangalia dini inatutaka tufanye nini na ndugu zetu. Mmetengeneza mazingira, wengine wakakimbia, wakatoka kwao, wakaona bora wawe wakimbizi. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwani, nyinyi wana wa Israeli mlioletewa mtume namna kitabu, tadhaharuna alaihim, munatafuta msaada na mashirikiano, munashirikiana na watu wengine wasiokuwa na dini moja na nyinyi kwa kuwafanyia uadui ndugu zenu wenye dini moja na nyinyi. Yani watakuwa wanao marafiki wa nje ya dini, hao ndo wanaowapenda zaidi. Wanasema hawa ndo ndugu zetu, haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa wameongoka zaidi, wao wako vizuri kuliko hawa walioshika imani ya dini. Kwa hiyo wanashirikiana watu wenye dini ambao Allah akawapa elimu, wana maarifa ya kutosha, lakini marafiki zao ni watu wasiokuwa na dini. Kwa hiyo wenye dini wanashirikiana na watu wasiokuwa na dini kuwadhulumu ndugu zao kwenye dini. Tadhaharuna alaihim Munasaidiana na marafiki zenu wasiokuwa na dini, alaihim, juu ya kuwafanyia uadui hawa ndugu zenu ndani ya dini. Mashirikiano mnayoyafanya nyinyi na rafiki zenu, bil ithmi wal udwani, munashirikiana nao kutenda mambo ambayo kwenye dini ni dhambi na yanazalisha uadui. Kwa hiyo wako watu wenye mji wana dini moja, lakini wenyewe pamoja na kwamba dini yao ni moja, kuna mambo yanayowatofautisha. Wanasema sisi ndo sisi na wale ni wale, hawatuhusu. Dini ni moja, lakini wao wanajiona ni maadui kwa tofauti zao wenyewe za mambo yao ya kidunia. Kwa hiyo hayo mambo ya kidunia hawa wenye dini yamewafanya wawe marafiki na watu wengine wasio na dini, ni ndugu kwenye hayo mambo yao ya dunia. Kwa hiyo undugu wao wa mambo ya dunia unawapelekea wawafanyie uadui ndugu zao kwenye dini. Wanawaua wengine na wengine wanalazimika watoke kama wakimbizi, wakatoka kwenye nchi yao walioizoea, wanayoipenda. Sababu ni ndugu zao. Kwa hiyo ni dhambi na uadui, mazao ya urafiki wa watu wenye dini na wasiokuwa na dini. Tataawanuna alaihim bil maasiyati wadhulmi, nyinyi mashehe wenye dini munasaidiana na watu wasiokuwa na dini yenu. Tataawanuna, munasaidiana na hao rafiki zenu wasiokuwa na dini, alaihim, dhidi ya hawa ndugu zenu ambao nyinyi na wao ni dini moja. Munasaidiana na rafiki zenu bil maasiyati wadhulmi, kwa mambo ambayo ni ya kumwasi Allah na ni dhulma ya kuwadhulumu viumbe wake. Mashirikiano yenu hayana tija zaidi ya kwamba ni kumwasi Allah na kufanya dhulma kwa viumbe wake. Wa iyatukum usara, wakikujieni ndugu zenu, yani mkipata taarifa ndugu zenu wako katika hali mbaya, wamekamatwa mateka, wako jela, wako kizuizini, tufaduhum, munakaa vikao, munajadili kwenda kuwakomboa. Basi tuchange, tupeleke fidia kwa waliowashikilia, kwamba kitabu chao kina maagizo, Yahudi hakai mikononi akawa mateka mwa mtu. Kwa hiyo wakisikia Mayahudi wenzenu ni mateka, ile shari mlioifanya baadhi yao wamekamatwa, wanasema Yahudi kukaa mahabusu ni kashfa. Kwa hiyo wanatoka, wanashirikiana, wanakwenda kuwakomboa, wakawatoa magerezani. Wa iyatukum usara, mkipata taarifa kwamba ndugu zenu sasa wameishia mikononi mwa maadui zao, ni mateka au wafungwa, tufaduhum, ndo mnafanya maarifa ya kwenda kutoa fidia ili watoke katika kifungo au mahabusu. Yani wa idha waqa'u fil asri, ndugu zenu baada ya kuzalisha nyinyi shari, wakiingia kwenye mateka, fadaitumuhum, mnakwenda kuwatolea fidia. Hili la kuwakomboa wanasema ni agizo la dini, dini inawataka wafanye hivyo. Lakini lile ya kutengeneza mazingira wakauawa ndugu zao au wakakimbia ndugu zao, lile wamelifanya wao na wakati wamekatazwa. Mazao ya kile walichokifanya ndio wengine waliuawa na wengine wakaishia kuwa mateka. Sasa wakisikia ndugu zenu ni mateka sasa hivi maabusu, wanasema hapa kitabu kinatuelekeza Yahudi hatakiwi akae mateka, ndugu zake lazima wamkomboe. Kwa hiyo wanafanya kinachowezekana, donation inapitishwa, wapate chochote wakawakomboe. Wadafatumul mala, munatoa mali, mnachangishana, mnatoa mali, litakhlisihim min al-asri, ili mkawakomboe ndugu zenu walioko katika kifungo au walioko kwenye mateka. Kwa nini muwakomboe? Mutoe mali ili kuwakomboa. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hali ya kuwa lile mlilolifanya mwanzo, valangati, shari, fujo mloifanya mwanzo, ambayo nyinyi ndo mmeifanya, lile hamjui kuwa ni haramu.
Lile fujo mlilolifanya mwanzo, na hapa wapo nyumba hii ndio wamo, na hapa eneo lile wanaishi, nyinyi ndo mlifanya kile kilichozaa wao wakawa mateka. Sasa mliposikia mateka ndo mnajua hapa umuhimu wa agizo la dini yenu kwamba mkawakomboe, hali ya kuwa kule mmewapelekesha nyinyi. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, ilikuwa lile la mwanzo mlilolifanya ni haramu kwenu kutengeneza mazingira hawa ndugu zenu wakatoka mjini kwao au majumbani kwao wakaishia kuuawa na kuingia kwenye vizuizi. Yani maana yake anasema Allah, fakaifa tastabihuna alqatla walikhraja min ad-diyari, kwa nini mmefanya kosa la kwanza, mmehalalisha mauaji, ndugu zenu wengine wameshauawa, nyinyi ndo mlochochea wauawe. Walikhraja, na nyinyi ndo mmechochea wengine watoke kwenye miji yao wakaishia mpaka kuingia kwenye vizuizi vya mahasimu wao. Mumehalalisha nyinyi mauaji ya waliofariki, na nyinyi ndio mliohalalisha mauaji ya wakimbizi waliokimbia wakatoka na wengine wakaishia kwenye uteka. Kwa nini lile la mwanzo ambalo ni baya zaidi mmelihalalisha? Wala tastabihuna tarka al-asra, lakini hili la pili la kwamba ndugu zenu mnaambiwa wako mateka, wako kifungoni, hili ndo mmeliona si jambo la heshima, hamlihalalishi. Wao kukaa mateka mnaona si halali, lakini kuuawa na kukimbia hili ndo mliliona halali. La tastabihuna tarka al-asra fi aidi aduwihim, hamkubali, yani hamhalalishi kuwaacha ndugu zenu Mayahudi wenzenu wakiwa ni mateka kwenye mikono ya maadui zao. Sasa vipimo gani mnatumia? Haya maagizo mnayafanyia kazi vipi? Kuwaua na kusababisha wakimbie mmefanya nyinyi, wakati hili mmekatazwa, mnajua ni kosa. Sasa wengine wameingia kwenye mikono ya maadui, hili ndo mnasema si halali, lazima tuchangishane tukawakomboe. Afatu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi. Haya maagizo kwa ujumla wake yote yamo kwenye kitabu. Sasa Allah anawauliza suala, afatu'minuna bibadhi alkitabi, hivi nyinyi mnafahamu na kuamini baadhi tu ya maagizo ya hichi kitabu? Watakfuruna bibadhi, na baadhi nyingine mnaikataa.